Lakini nimpongeze pia IGP Wambura na kupongeza kwa kazi nzuri ambayo umefanya ndani ya jeshi la polisi muda wote, lakini kwa kupata imani hii ya kukukabidhi chombo hiki cha polisi kwamba sasa wewe ndio IGP na ndio mkuu wa jeshi la polisi. Nachotegemea kutoka kwako ni kuona mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi, ni kuona ufanisi ndani ya jeshi la polisi, usalama wa raia na mali zao unaimarika ndani ya jeshi la polisi. Nitakwenda kuyaongea baadaye, lakini nakupongeza kwa kazi nzuri na nakushukuru ulioifanya nyuma kama mwanajeshi la polisi, kama DCI, na nakupongeza kwa wadhifa huu mpya ambao umepata leo. Lakini niwapongeze mabalozi, Balozi Matthew Mkingule ambaye ulikuwa Chief of Staff, ulifanya kazi yako nzuri, lakini unajua kwenye majeshi yenu hayo ikitokea mabadiliko inabidi upishe nafasi. Kwa hiyo hakuna baya lolote ila ni kupisha nafasi, na ni imani yangu kwamba utakwenda kusaidia vizuri sana Zambia. Kuna mambo mengi ya kufanya pale. Baadaye utakaa na wakuu wako wa sekta, na muona katibu mkuu yupo na wengine wa Foreign Affairs wapo. Kuna mambo utapitia kabla kwenda kituo, na ni imani yangu utakwenda kutusaidia vizuri. Balozi Suleiman, nawe kituo chako cha kazi ni Marekani. Marekani ni senta kubwa ambayo inataka umakini na umahiri. Wewe ni dokta na ni imani yangu utakwenda tuangusha. Utakwenda kushirikiana na utakao wakuta kutusaidia kazi pale Umoja wa Mataifa, na Marekani kuna mashirika mengi. Kwa ni imani yangu kwamba utakwenda kufanya kazi unayopelekewa pale Marekani. Ndugu zangu, kwa ujumla, katika dhana ya utawala bora, swala la haki za watu na haki za nchi hatuna budi au linapaswa kupewa kipaumbele kikubwa. Na kwa